Ayubu 38 na tuanzie mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza hapa inasema hivi: Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa?
Ndio. Ndio.
Basi jifunge viuno kama mwanaume, maana nitakuuliza neno nawe niambie.
Ndio.
Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake? Wakati mimi ninatengeneza misingi, Mungu huyo anasema misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Misingi ya hii dunia. Wewe Ayubu, unijibu haya maswali.
Yaani Mungu anamuuliza Ayubu.
Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha, wewe ulikuwa wapi? Au ni nani aliyeifunga bahari kwa milango hapo ilipofurika kana kwamba imetoka tumboni? Nilipofanya wingu kuwa vazi lake na giza zito kuwa nguo ya kuifungia, nikaiagiza amri yangu, nikaiwekea makomeo na milango. Nikasema, utafika mpaka hapa, lakini hutapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kushika miisho ya nchi? Waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo. Hubadilika mfano wa udongo chini ya muhuri, vitu vyote vinavyotokea kama mavazi, na waovu nuru yao huzuiliwa isiwafikie, na mkono ulioinuka huvunjika. Je, umeziingia chemichemi za bahari? Au umetembea mahali pasiri pa vilindi? Ni mengi sana Mungu anamuoji Ayubu hapa. Sasa pointi yangu ni kwamba haya ambayo Mungu anazungumza hapa, anamkaripia Ayubu baada ya malalamiko ya Ayubu.
Kwa ajili ya mateso ambayo anaipitia.
Yes.
Okay.
Ayubu wakati mwingine, lakini hapa huwa simlaumu sana Ayubu licha ya kuwa alikosea. Huwa ninalaumu sana marafiki zake.
Ambao ndo walimshawishi.
Hapana, marafiki zake walikuwa wanne. Walipokuja walianza kama vile kumchokonoa.
Okay, kumdharau. Kumchokonoa.
Tusitumie neno dharau. Walimheshimu kwa sababu walitoka mbali kwa ajili ya shida yake.
Okay.
Ila kumchokonoa kwa maana yangu ni kwamba walianza kumwambia kwamba Ayubu, haya yamekupata kwa sababu ya uovu. Kwa hiyo angalia namna utakavyofanya ili kwamba haya yakuondoke.
Jito.
Kwa hiyo ndani ya rafiki zake walikuwa watatu, walikuwa wanne, watatu wakamchokonoa chokonoa sana katika hilo neno moja.
Mpaka
Ila mmoja alikuwa ni kijana kidogo, maneno yake yakaonekana kuwa ya busara kidogo. Ila pointi yangu ni kwamba wakati hawa wenzake marafiki zake wanaendelea kumchokonoa, ndo alifika sasa kusema mimi ni mwema, nimefanya vema kwa Mungu, lakini malipo yangu yamekuwa mabaya.
Ndio. Okay. Anamlaumu Mungu.
Kwamba nimetenda vema kwa ajili ya Mungu, nimejitahidi ninavyoweza, lakini matokeo yake Mungu amenilipa. Yeye alitamka kwamba mimi alinilipa mabaya badala ya mema.
Ya mema.
Kwa sasa haya tuliyosoma hapa ni majibu sasa ya Mungu anamwambia Ayubu, nipe majibu wewe. Mbingu nilipoumba ulikuwa wapi? Nilipoweka misingi ya hii dunia ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi? Toa jibu.
Ukiendelea kusoma huko chini, Ayubu anasema Baba, mimi sina cha kukujibu.
Anakubali.
Sasa jambo ambalo nataka tuzingatie ni kwamba yanapotokea magumu kwenye maisha yako, kwanza sio kwa sababu wewe ulistahili magumu.
Ndio. Okay.
Kama hapa nazungumza na mtu aliyeokoka.
Ndio. Kwa mtu aliyeokoka tu.
Yes. Yanapokuja kwenye maisha yako yanakutengeneza.
Ndio. Okay.
Yanakuja kukutengeneza.
Okay.
Haina maana kwamba kama mtazamo wa watu wengi, hata leo nimeona ni mtazamo waliokuwa nao hawa marafiki wa Ayubu.
Ndio.
Lakini pia ni mtazamo walionao watu leo kwamba mtu akipata magumu ni kwa sababu ametenda dhambi au amemkosea Mungu au nini.
Ndio. Kwa sababu ametenda maovu
Huo ni mtazamo mbovu sana katika jambo hili. Kwa wewe kupata magumu na muovu maisha yake kuwa safi, hiyo sio shida yako.
Okay.
Kwa sababu yule muovu wewe hujui alichokifanya ili maisha yake yawe safi.
Maisha yake. Okay.
Wewe hujui. Kwa sababu dunia hii inaoperate katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili.
Wa roho. Wa mwili.
Sawa?
Ndio.
Na kwa asilimia kubwa vya ulimwengu wa mwili vinapewa nguvu na ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa roho. Yes.
Tuko sawa?
Ndio.
Na huko huko kwenye ulimwengu wa roho kuna ulimwengu wa roho wa giza na kuna ulimwengu wa roho wa Mungu.
Ndio.
Ulimwengu wa roho wa giza na wenyewe unaweza ukaprovide na vitu vizuri vikaonekana kwa mtu.
Naye akiwa anaishi maisha safi.
Yes.
Okay.
Na ulimwengu wa roho wa nuru ambao ni roho wa Mungu na wenyewe una provide vitu na maisha yako yanakuwa safi.
Unaweza. Okay.
Asikudanganye mtu hapa duniani. Sawa? Hakuna mtu anayeweza kufanya vitu vikubwa asiwe na nguvu ya ulimwengu wa roho nyuma yake.
Nyuma yake.
Haijalishi ni ulimwengu wa roho gani. Huenda ulimwengu wa roho wa giza au ulimwengu wa roho wa Mungu.
Au nuru.
Hivyo yeyote yule, hata hawa watawala wengi sana, kwa asilimia kubwa nguvu inayomuweka pale ana ulimwengu wa roho nyuma yake. Mabilionea wakubwa, matajiri wakubwa, wenye uwezo mkubwa kwenye dunia hii, lazima awe na ulimwengu wa roho nyuma yake.
Nyuma yake ambao unamsaidia yeye kufanikisha.
Lazima abebwe na ulimwengu wa roho. Kwa sasa yanakuwa ni maamuzi ya mtu kwenda kwa giza au kwa Mungu.
Kwenda.
Shida iliyopo ni kwamba dunia imeharibiwa mtazamo.
Ndio.
Dunia imeharibiwa mtazamo kiasi kwamba kila anayeweza kufanya kizuri kwenye dunia hii anaonekana kwamba ameenda ulimwengu wa giza.
Ndio, ni kweli. Na ndio watu wanaamini.
Kwa maana hiyo watu wanataka kuweka imani kwamba ulimwengu wa giza una nguvu zaidi ya Mungu.
Una nguvu zaidi.
Unaona?
Na ni kweli watu wanasema kweli.
Sasa huu ni mtazamo mbovu. Huu ni mtazamo mbovu. Mungu pia anaweza akaprovide na vitu vinakuwa vikubwa kwenye maisha ya mtu.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo sasa hilo uzingatie sana kwamba maisha mazuri ya mtu, na unajua kabisa ushuhuda wake sio mzuri, hampendezi Mungu, anayoyafanya hayaeleweki, lakini mambo yake yanaenda.
Haieleweki. Kuna nguvu ya roho huko nyuma yake.
Kwa hilo lisikupe shida sana. Kwa sababu huyo ana nguvu ya roho fulani. Sasa usijilinganishe naye. Yaani kwenye maisha hakikisha hakuna mtu unayejilinganisha naye, ila kuna mtu unayejifunza kwake.
Kwake.
Anafanya nini, anaenda nini nini, kile ambacho kinaleta manufaa jifunze.
Kwake.
Lakini usijilinganishe.
Kwa sababu utaumia.
Utaumia. Kwa huu mtazamo uondoke kwa watu.
Kwamba mbona mimi niko hivi, lakini mbona waovu wanafanikiwa? Mbona mimi niko hivi, lakini mbona waovu maisha yao yako safi? Kwa huu mtazamo kwa asilimia kubwa unawafanya wengi kuondoa bidii ya maisha yao mazuri kwa Mungu. Lakini bila kuelewa ni mbinu pia ya kishetani kuwafanya watu wasimtegemee Mungu. Unaona? Sasa narejea hapa nilipozungumza, sijui kama umenielewa.
Nimekuelewa.
Yes, kama umenielewa hapa ni vema. Kwa sasa nirejee kwenye lile andiko lako sasa ambalo umelisema kwamba ananyeshea mvua waovu
Na wema.
Kwa nini Biblia inasema kwamba ni Mungu anayenyeshea mvua waovu na wema? Kwa sababu Mungu hana uhasama na muovu. Ila Mungu ana uhasama na maovu yake.
Ule mtu hana shida naye.
Mungu hana tatizo na yule mtu, ila ana tatizo na yale maovu yake. Kwa hiyo sasa anaponyesha mvua, kumbuka inazungumziwa nini? Mvua. Mvua ni inayoshuka juu ya ardhi nzima.
Nzima.
Ni mahali ambapo wewe upo. Ile mvua ikisema ikatwe, wewe utakuwa umefanyeje?
Umeanguka au umekosa.
Umekosa. Sasa hatasema kwamba akunyeshee wewe shamba lako na la jirani yako lisipate mvua, kwa sababu ni mwovu.
Ni vigumu sana
Ko ananyesha mvua kwa ajili ya wote.
ya watu wote.
Na hilo hanalifanya kwa sababu yule muovu huenda kuna wakati fadhila zake akili zitamrudia kwamba amtambue yule Mungu anayenyesha mvua.
Mvua.
Kwa maana kwamba ni lugha inayoonyesha kwamba Mungu anatengeneza waovu. Sorry, nikisema anatengeneza nimetumia sentence ambayo watu inaweza ikawachanganya. Yaani Mungu anaacha waovu wakae kwa sababu na wao kuna siku anataka waweze kubadilika.
Ndio. Wataamini.
Lakini pia wale waovu hata wasipobadilika, kuna siku Mungu atawatumikisha,
Wafanye kazi yake.
kwa sababu na waovu pia ni watumishi wake.
Wa Mungu.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana ananyeshea mvua wema na waovu.
Na ubao.
Na ile lugha ya mvua haikuwa na maana tu mvua hii inayoshuka. Ilikuwa ina maana ni ule ulinzi tu wa kimungu wa kumfanya mtu aendelee kusurvive. Kwa sababu pumzi ya kila mtu siko mikononi mwa Mungu.
Ndio.
Kwa ile kumwacha mtu aendelee kuwa, yani ule uwezo wa kimungu ambao tu bado unampa kuendelea kuishi, hicho ndo kilikuwa kinamaanishwa zaidi hapo.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo kuna mambo mawili. Mungu anamuacha kwa sababu kuna wakati la kwanza kabisa ambalo ndilo kubwa kwa Mungu kwamba huenda atarejea, kwa sababu Biblia inasema Mungu hafurahii na kifo cha mwovu.
Amtumikie. Dhamira zake zitarudia. Mwovu.
Kwa hiyo hilo ni moja, huenda anaweza akabadilika. Lakini la pili ni kwamba na yeye pia ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu Mungu akitaka ije kwako siku ya uovu, anawatumia waovu kwa ajili ya siku ya uovu. Kwa hiyo na wao ni watumishi wa Mungu. Kwa maana hiyo hilo lisisumbue. Ila jambo la kuzingatia ni kwamba wewe mwana wa Mungu, wewe uliyeokolewa kwa damu ya Kristo, yes, Mungu akisha kuahidi kwenye maisha yako jambo halitatukia kama utaenda kinyume na maneno yake.
Na mapenzi
Kwa hiyo ndiyo ile pointi ambayo nimesema kwamba kuna neno la Mungu juu ya maisha yako na kuna neno la Mungu juu ya wewe kuishi.
juu ya maisha yako na ya kuishi.
Sasa hapa tulikuwa bado tunazungumzia neno la Mungu juu ya maisha yako.
Ndio.
Kwa sasa tunataka sasa twende kuona neno la Mungu juu ya wewe kuishi, kwa sababu imani inakuja kwa neno.
Ya wewe kuishi. Ndio.
Kwa hiyo tunazungumzia habari ya imani.
Ndio.
Kwa hiyo sasa imani aina ya kwanza ndio hiyo tumeiona hivyo ya
Neno juu ya maisha yako.
Juu ya maisha yako, yes. Kwa hiyo hilo nataka ninarudia rudia kwa sababu na wanaotufuatilia waelewe pointi tunazozizungumzia.
Na waweze kusikia kwa Mungu. Ndio.
Kwa hiyo imani ambayo imejengwa kwako juu ya maisha yako au kile ambacho Mungu alisema juu ya maisha yako, hicho hakitatukia kabla ya wakati ambao Mungu alikusudia.
Amekusudia.
Hilo uzingatie mpendwa. Niliwahi kupokea kesi ya mtu mmoja kwamba anafunga bila kula, bila kunywa, sijui mwezi, sijui muda gani ule, kwamba mpaka yani hatotoka kwenye maombi hayo mpaka majibu yapatikane.
Analazimisha mpaka asikie sauti ya Mungu.
Sasa Mungu haendi kwa namna hiyo. Mungu haendi kwa namna hiyo. Yes. Kwa hiyo huwezi ukaomba vyovyote maombi ya aina yoyote yanayoweza kugeuza kile ambacho Mungu amesha kusudia juu ya maisha yako.
Mungu anataka.
Cha msingi usipoteze imani kwa sababu unaona siku zinaenda. Cha msingi usipoteze uelekeo kwa sababu unaona siku zinaenda.
Siku zinaenda.
Lakini cha msingi pia usiache kuishi neno alilokuambia, kwa sababu ukiishi tofauti umepoteza ahadi.
Neno la Mungu. Tofauti. Ahadi.
Sasa tuende sasa kwenye neno la Mungu kwa ajili ya wewe kuishi.
Ndio. Kuishi.
Hii sasa ndo aina ya imani ambayo lazima ionekane. Amen.
Amen.
Hii ni sio ombi.
Lazima ionekane. Ni lazima.
Lazima ionekane kwa yeyote.
Kwa yote aliyeamini
Hii lazima ionekane.
ionekane.
Yes. Hii lazima ionekane. Twende kwenye Waebrania 11. Waebrania 11 inasema hivi. Inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Ndio.
Sawa? Pointi ya kwanza, mstari wa 3 unasema hivi: kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Visivyo dhahiri.
Unajua kwamba hata ulimwengu huu uliumbwa kwa imani.
Swali nzito hiyo. Kwa imani.
Ulimwengu huu uliumbwa kwa imani. Kwa maana kwamba kuna kile ambacho sasa ndani ya imani, lakini lazima kije dhahiri. Hii inaelezea kwamba tuko pamoja au imekuchanganya kidogo?
Inachanganya. Kwa sababu unaposema ulimwengu uliumbwa kwa imani, sasa na aliyeumba aliamini nini? Aliyeumba aliamini nini? Kwa sababu kama uliumba kwa imani, ni kama vile walimwambia, kama vile Nuhu walimwambia ajenge safina. Yaani amejenga kwa imani ya kwamba Mungu aniambie kwa sababu kuna jambo litafanyika kwa muda wake. Akatengeneza safina. Kwa sababu kuna kiumbe ambacho aliagizwa na Mungu mwenyewe. Sasa Mungu ndio tunasema maandiko yanashuhudia kwamba Mungu ndio aliumba dunia hii na vyote vilivyomo.
Na vyote vilivyomo, yes.
Sasa imani gani ambayo tena tunaweza tukasema kwamba ulimwengu uliumba kwayo?
Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Ndio. Visivyo.
Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Okay.
Kwamba haya yote tunayoyaona hayakufanywa kwa vinavyoonekana.
Ndio. Vilikuwepo lakini. Tunaweza kumana.
Vilikuwepo wapi? Ndani ya imani. Amen.
Hii ni ngumu bado.
Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa kuelewa ni kwamba Mungu yeye si mwenye uwezo.
Ndio. Anaweza lolote.
Ili lisikufanye kufikiria sana, kwa sababu tunaye dili naye hapo ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Kwa hiyo ni mwenye uwezo.
Ya, lazima
Kwa hiyo sasa hii sikusumbue kwamba eti mpaka au alisikia. Nakumbuka tushazungumzia aina mbili za imani.
Ndio.
Umesahau kwamba kuna imani ya kusikia na imani inayokuja na karama.
Nimekumbuka. ya roho
Kwa hiyo sasa ile imani ambayo ni imani inajizaa. Nilikuwa nauliza mtu mmoja jana. Nilikuwa namuuliza mtu mmoja jana. Siku akikutana na Elisha amuulize, Bwana Elisha, wakati Eliya alipita kwako alikwambia nifuate, ukachukua wanyama wote uliokuwa nao ukachinja, sherehe ya dharura ikafanyika, mashamba ukaacha. Elisha, hivi ili ufanye yale, ile imani ilitoka wapi? Uliwahi kusikiaga mtu aliachaga vyake juu ya kufuata mtumishi?
Hapana.
Elisha atakwambia hapana. Sasa ilitoka wapi ile imani? Nilikuwa nazungumza na huyo mtu jana. Nikamwambia siku ukipata nafasi kukutana na yule mama aliyekuwa anatokwa na damu, Yesu alipopita yeye akaona ajipenyeze tu, afanyeje?
Kidogo aguse pindo la vizuri.
Aguse tu pindo. Siku ukibahatika kukutana naye, jaribu kumuuliza, mama, hivi ile imani uliitoa wapi?
Ya kugusa tu.
Uliwahi kusikia kwamba kuna mtu alimgusaga pindo kwenye mikutano yake? Ushaona hicho kitu eh?
Nimeelewa.
Ukikutana na yule akida aliyeenda kwa Yesu akamwambia mjakazi wangu anaumwa. Yesu akamwambia acha twende, acha twende. Akida akamwambia hapana, hapana. Mimi ni akida, nina mamlaka juu ya watu ambao
Uongozi.